Leo nilipita mahali na baadhi ya tafiti zangu mbalimbali, nilikuwa nikiwahoji baadhi ya wanawake, nao walikuwa na mambo yao ya kusema. Wanawake wamesema, wanaume kwa hili mnatuvuruga wengi, kwa kweli mnatutesa. Kwa nini wanawake wanasema wanateswa na wanaume? Jamani, wanaume wa kizazi hiki cha nyoka sijui wapoje. Ukianzisha tu mahusiano na mtu mkapeana namba, utasikia baby, una WhatsApp, Imo na kadhalika, ili uanze kudai picha za uchi na kufanya video call. Kiukweli wadada wengi wamesikitishwa na hilo na wanapiga vikali na video call, no sex picture at all. Wanawake hao wamesikitishwa na tabia hiyo ya baadhi ya wanaume kupendwa na wanaume kupendwa na wanawake au wanawake kupendwa na wanaume, vile kuomba namba zao za simu halafu kuanza kuwauliza, je, uko WhatsApp au uko Instagram au uko wapi? Hili ni kero. Kama hutaki sauti, wewe mwanaume, kama hutaki kuongea tu na mwanamke huyo kwa sauti, pita hivi. Kingine, wasiwapangie matumizi ya simu, kwamba unakuta wanaume wanaomba namba za simu, unaweza ukampigia akwambia upo bize, baadaye atakuta analalamika, kwa nini nakupigia simu simu yako iko bize, au nakupigia simu simu yako inatumika. Sasa wanawake wanasemaje? Wanawake wanasema hawapendi wasipangiwe matumizi kwenye simu zao, kwani hujawanunulia wewe, na iko si kielele cha nini? Kila saa umenuna baby, simu ipo bize kila saa. Haikuhusu, simu ni ya kwake na wewe uliomba namba tu. Iweje wewe ulalamike kwa nini simu yake haipatikani? Hilo linawakera. Basi haikuhusu, nunua yako mpe, kisha mpangie wa kuchati naye. Kwa mfano wewe mwanaume umemwomba namba ya simu na amekupa namba na unaona kwamba anakukera katika mambo fulani fulani, basi mnunulie simu umpatie, kisha umwambie simu yako nataka uweke namba yangu tu, usimpigie mtu yoyote. Kwa hiyo simu yake itakuwa tu ni wewe pekee ndiye utakayekuwa unampigia. Pia swala lingine, picha za uchi, yani big no, yani hazifai. Wanahuzunishwa sana na baadhi ya wanaume kuombwa picha za uchi. Usimtumie wala siku wala yeye hata kutumia. Na anakwambia kwa mfano, mkipanga miadi ya kukutana wewe na yeye, basi atapanga sehemu yeye, usimpangie wewe. Kuna baadhi ya wanaume wana tabia za kumpangia mwanaume kwamba tukutane sehemu fulani, alafu yeye anakuwa wa kwanza kufika katika gesti ile na kuanza kutegatega mambo yake, kwamba wanasema wanarekodiwa, enzeni wanatupa kwenye mitandao. Tabia hii si nzuri, hasa kwa wanaume wenye tabia kama hizo. Na ikiwa wewe ni mwanaume na umepanga kufanya jambo kama hilo, si vyema. Ni bora ukampenda mpenzi wako, na ikiwa umempenda